Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoani Kigoma limefanikiwa kudhibiti moto uliozuka kwenye kituo cha mafuta katika eneo la Kibirizi, manispaa ya Kigoma Ujiji, mkoani Kigoma. Kaimu kamanda wa Zimamoto na Uokoaji mkoani Kigoma, Inspekta Jacob Chacha, amesema eneo kubwa lililoathirika na moto huo ni sehemu ya kutunzia mafuta na bidhaa mbalimbali na kusababisha hasara ya takriban shilingi milioni 40.
Naitwa Hassan Bigazi. Msimamizi. Cha tukio tulishangaa shoti mweni moto unawaka. Kuja bado tukakuja kuangalia kwenye waya ndio zilikuwa zimetoa shoti. Baada hapo tukaona moto unazidi kuwa mwingi kwenye kibanda. Ndio tukajitahidi kuita watu na watu kuanza kuzima. Hili jengo lilikuwa kuna frame watu wamepanga kwenye shughuli tofauti tofauti, na ni hiyo frame na hiyo store kwa tumehifadhi oili. Baada ya kuona huo hapa na hapa ndio tukaona moto unazidi kuwa mwingi. Juhudi ndio tukaona raia, bila kusahau raia ndio kwa watu wa kwanza kabisa katika shughuli za kuanza kuzima moto, huku tunasubiri watu wa fire. Raia akajitahidi kuzima moto, moto kwa huko unazidi kupungua pungua. Kama almost karibu dakika kadhaa ndio tukaona watu wa fire. Watu wa karibu walikuwa waliwapigia simu. Yaani zaidi ya hata mali ya milioni 40. Zaidi ya mali ya milioni 40.
Amri George, mkazi wa Kigoma mjini. Sisi ni raia tuliokuwepo hapo baada ya tukio hili la moto kutokea katika hii BP ya Bigazi Oil, na baada ya kuwa imetokea moto mkali, tumejitolea sisi kama raia kwa ajili ya kutoa msaada wa kuzima baada ya kuwa zima moto ilikuwa bado haijafika. Lakini juhudi hizo raia wengine wakawa wanapiga simu zima moto ili waje, lakini sisi tulikuwa tunaendelea kutoa msaada kuzima moto kupitia maji, kupitia mchanga mpaka pale zima moto ilipofika ikaungana na sisi na sisi tukaungana nao. Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu baada ya kuwa tumesaidia kutoa huduma hii ya kuzima moto na moto kama umesaidia kuzimika. Baada ya hapo tukaingia kwenye swala la kutoa vitu ambavyo vilikuwa vijashikwa na moto, hususan kama boksi za oili na baadhi ya madumu yaliyokuwa na mafuta tukawa tumeweka pembeni. I said tunaweza kuishukuru jeshi letu la zimamoto la mkoa wa Kigoma kwamba limefika kwa wakati na likashirikiana na raia, tukawa tumesaidiana kuzima moto, na nilishukuru na jeshi letu la polisi kuweka ulinzi kulingana na mali zilizokuwepo hapa na mpaka sasa zinaendelea kuwepo kwa usalama zaidi.
Kwa majina mimi naitwa Inspector Jacob Chacha, ni kaimu kamanda wa zimamoto na uokoaji mkoa wa Kigoma. Leo hii majira ya saa 5:34 tumepokea taarifa tu ya tukio la moto kwamba kituo cha mafuta kinaungua eneo la Kibirizi, mtaa wa Kibirizi, kata ya Kibirizi, wilaya ya Kigoma. Askari wangu ama askari wa zimamoto na uokoaji waliweza kurespondi kwa haraka na ilipofika saa 5:50 walifika eneo la tukio na kuweza kupambana na moto. Kilichokuwa kinaungua, mara baada ya kufika kwenye tukio tukabaini kwamba kituo hichi cha mafuta ambacho kinachomilikiwa na Joseph Bigazi kilikuwa eneo linawaka moto eneo la store. Kwa katika store kulikuwa kuna oili za mafuta takribani lita 3,000 na kulikuwa pia kuna diesel pamoja na petroli ambazo zilikuwa kwenye madumu lita zaidi ya 300. Kwa kimsingi kulikuwa kuna flammable liquid almost 3,600 ambazo zilikuwa store zinawaka moto. Lakini kimsingi katika store hiyo kulikuwa kuna vyumba vingine takribani 6 ambavyo vilikuwa vinatumika katika biashara mbalimbali kama vile M-Pesa na shughuli zinginezo. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji limefika kwa wakati na kukabiliana na tukio na kuweza kuokoa moto usisambae katika sehemu zingine. Mpaka sasa chanzo kamili hakijafahamika mara moja. Hivi sasa tumeanzisha ground za uchunguzi wa tukio hili la moto, na mara baada ya kukamilika kwa uchunguzi tutatoa taarifa kamili ya chanzo halisi. Tofauti na hapo, kuna hasara imepatikana. Uchunguzi wa awali umeonyesha kwamba ama tathmini ya awali imeonyesha kwamba takriban milioni 40 zimeweza kuhesabika kama ni hasara katika sehemu hii ya tukio hili la moto. Lakini kuna Kuna bidhaa zingine ama material mengine yaliweza kuokolewa kama vile eneo lote hili la kituo cha mafuta kiliweza kuokolewa, lakini hapa chini ya hii sheli ama kituo cha mafuta kulikuwa kuna mafuta ya petroli takriban lita 15,000 ambazo nazo pia zimeweza kuokolewa. Lakini pia pembeni ya hichi kituo cha mafuta cha Bigazi Filling Station kulikuwa kuna petrol station nyingine ya GBP na tuliweza kuiokoa.